Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadisi kitab Allah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allah wa iyyakum minan nar. Amma ba'd, ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyoelezea katika habari za majini na habari za kumwingia binadamu na habari kwamba mwanadamu huyu atakapoingiwa na majini anahitaji apate tiba, anahitaji afanyiwe ilaji, lakini ile ilaji basi ni jambo ambalo lina njia au lina aksamun, ili mtu majini waondoke, ili mtu majini watoke katika mwili, basi kuna njia ambazo njia hizo ni bora walizozitaja wanachuoni na njia ambazo ni sahihi. Sio jini anatoka katika njia nyingine ambazo sio sahihi. Kuna njia ambazo mtu anaweza akaondokewa na jini ambazo ni sahihi, lakini njia hizo lazima azijue yule mualiji anayetibu au yule anayetibiwa. Na njia hizi unaweza kujifanyia wewe mwenyewe au ukafanyiwa. Manake tiba ya majini ni namna mbili, unaweza kujitibu wewe mwenyewe au ukafanyiwa. Haina shida kuombewa dua, haina shida kufanyiwa dua. Hata Mtume mwenyewe anamwambia Ibn Mas'ud, ikra alayya alquran, nisomee mimi Qur'an. Angalia, Mtume Qur'ani imeshuka kwake yeye mwenyewe, lakini anamwambia Ibn Mas'ud, ikra alayya alquran, nisomee mimi Qur'an. Akamwambia, ya Rasulullah, atakrau alayka wa alayka unzila, nikusomee Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani imeshuka kwako. Ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume ambaye amehifadhi Qur'ani kubwa. Akamwambia, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi ninapenda kuisikia Qur'ani akiisoma mtu mwingine nasikia raha kabisa. Kwa hiyo na wewe unaweza kusema kwamba mimi nisomewe na mtu, mimi nitajisomea mwenyewe, yote yanafaa. Akamsomea Ibn Masudi mpaka akafika aya hatta atau ila hadhihi alaya fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Akafika aya Ibn Masudi, wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, katika kusoma kwake, itakuwaje siku hiyo ya kiyama tukaleta kila umma na shahidi wake, ummati Muhammadi wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe katika umma huu wewe uwe shahidi. Subhanallah, umma wetu wa leo huu ambao umekuwa mtihani kabisa, watu wamebadilika, maadili hakuna, watu wanafanya vitu vibaya, wanaume kwa wanaume wanaingiliana, wanawake kwa wanawake wanafanya vitu vya batili kabisa. Umma huu, halafu mtume anakuwa shahidi. Kwa hiyo mtume akatoa machozi. Na Qur'ani kawaida yake ukisikiliza ina tafakuri, ukisikiliza vizuri ina tadabburi, lakini vile vile ina indhari, inaonya maonyo ya mbele kabisa. Kwa hiyo hafata alilaji, kwamba yule mgonjwa au wewe mgonjwa ambaye una majini lazima utambue njia za tiba ya majini na njia ambazo majini wanaweza kutoka. Lakini jambo la kwanza, kama labda yule mtabibu ambaye anatibu majini, basi lazima vile vile na yeye ajue an yakuna muaqidan alayhi salafu salih, lazima kwamba mtu awe ana itikadi aqida salafu salih, akida iliyokuwa ya wale waja wema waliotangulia.
Mtabibu mwenyewe awe na akida sahihi na wewe mwenyewe una akida sahihi, ridwanullahu alayhi, ambao Mwenyezi Mungu amewaia radhi, tilka alaqidatu safiyati naqiyatu albayda an-nasiha, awe ana itikadi sahihi kabisa ya dini ya Uislamu ambayo inafata misingi ya Mtume na masahaba waliotangulia, watu wema wale waliokuwa baada yake. An yakuna muaqidan anna al-kalam Allahi ta'thiri, lazima ajue mwenye majini, mwenye mitihani ajue anna kalam Allahi, hakika maneno ya Mwenyezi Mungu taathiri, yana athari. Yani hii Qur'ani kwa wewe ambaye una majini, wako wengine hawaiamini, kwa wewe ambaye una matatizo, kwa wewe ambaye una sihiri, kwa wewe ambaye umekumbwa na majini, anna kalam Allah, hii Qur'ani taathiri, ina athari, ina athari kubwa sana akisoma mtu aliyekuwa ana salafu swali, ana moyo ule wa akida ya Kiislamu, kumsomea mtu mwenye majini. Akikaa mtu mwenye majini hapo, ukianza kumsomea Qur'ani na basi yule jini anajua kwamba kinachozungumzwa hapo ni kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala aljinni washayatin, wala mashaitani, ay yakuna aliman bi ahwali aljinni washayatin. Lakini vile vile mtu anatakiwa ajue zile hali za majini. Kuna majini wale wa kutumiwa, kuna majini wa kuletwa, kuna majini sijui wa jadi, ajue zile hali. Sasa hii ni moja katika elimu. Tunakwenda moja kwa moja kaifiyatil ilaji, vipi utatibu majini? Vipi utayatibu na nini majini? Nimezungumza majini we, vipi utayatibu majini? Kaifiyatul ilaji, vipi utayatibu majini? Amaliyatul ilaji takuna min thalathati marahil, amali za kuyatibu majini au kutibu ugonjwa wa mashetani au ugonjwa wa kupandisha, ugonjwa wa kuota mandoto mabaya, zimegawika katika makundi matatu. Athalasati marahilin, katika makundi matatu. Almarhalati alula, kundi la mwanzo, marhalati ma kabla alilaji. Hii ni tiba kabla ya tiba. Yani nakusudia kwamba yule mgonjwa wa majini kwa mfano, yani labda wewe una majini, umenijia mimi WhatsApp, labda umeniambia shekhe, mimi nina kadhaa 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 kadhaa, labda mimi nishajua yale majini kwamba wewe una matatizo ya majini. Au amekuja ofisini labda mgonjwa akakuelezea mimi nina majini kadhaa kadhaa, nina mitihani ya majini. Kwa hiyo ina maana kabla ya tiba lazima kuna mambo yapite. Mambo gani? Unamwambia mambo ambayo nitakutajia, kwanza lazima ayaondoe, au kwanza lazima avitoe vitu hivi ili mradi aweze kuingia katika ile ilaji. Anasema jambo la kwanza, bi ikhraji suratun min albaiti alladhi ta'alliju fihi, ikiwa katika nyumba yake au ikiwa katika maeneo yake anayoishi yeye mwenyewe kuna sura za watu, picha, na kusudia zile picha za watu. Mtu anaweza kuwa na majini, ndio kwa mfano, mtu anaweza kuwa na majini chumbani kwake kuna picha kubwa za watu, halafu anaomba dua ili jini yatoke, au anajifanyia ruqya au anajifanyia tiba ili jini atoke. Maana kuna wengine ndio wako Ulaya, wako Marekani, wako Qatar, sijui Spain, huko Norway, huko Djibouti, wapi, labda yuko chumbani kwake tu, amerudi mwenyewe na matatizo, anajiombea dua, anajifanyia ruqya mwenyewe, ya Allahu alif lam mim dhalik, anajiombea dua. Lakini ile dua pembeni kuna picha, pembeni kuna picha kubwa labda za watu, labda alipiga mwenyewe au za watu, au kuna kumbukumbu zake ameziweka. Basi dua ile haiwezi kufanikiwa kwa sababu innal malaika, kwa sababu malaika la yadkhulu, hawaingii nyumba hiyo ambayo ina mapicha. Na ndio maana ukakuta kwamba dua ile unaisoma, mimi shekhe, mimi najitibu majini sana, mbona najisomea sana, najiombea dua sana, lakini bado jini ananisumbua. Hebu angalia mazingira kwanza, tiba ni mazingira. Angalia mazingira ya sehemu ambayo unaswali, sehemu ambayo unaomba dua, sehemu ambayo unafanya ibada zako, iwe chumbani, iwe sebule, iwe ukumbini. Je, sehemu salama, haina picha katika maeneo mbalimbali? Hilo ni jambo la kwanza. Wa ikhraju, jambo la pili, ma maa almaridhu min hijabin au tamimatun wa kharraqaha, ni kujistiri. Yani mtu ambaye ana matatizo ya majini anatakiwa ajistiri katika mwili wake kabla hajafanya tiba. Kwa wanawake avae hijabu vizuri, nywele yake isionekane. Kwa mwanamme avae nguo zake za kawaida, lakini amejistiri hali ya kuwa sehemu zake za siri zisionekane. Hiyo ni marhalati kabla alilaji, hapo kabla ya tiba. Lakini hulul makani min mukhalafatin shar'iyya, lipatikane eneo ambalo ni maalum, Ambalo eneo lile kwa ajili ya yule mgonjwa, kwa ajili ya ile tiba. Na ndio maana nikasema hii nimezungumza ile kwa sababu hata wale waliokuwa kwa Ulaya, waliokuwa kwa Amerika, Europe, Qatari, Dubai, Omani, Arabu, sisi tunatenga maeneo maalum kwamba eneo hili kwa ajili ya ruqya, kwa ajili ya dua, kwa ajili ya kumwombea huyu dua. Sasa eneo lile linakuwa lina baraka. Wa majtama qaumun fi baiti min buyutillah, wakikusanyika watu katika nyumba mnamo nyumba za Mwenyezi Mungu, eneo lile ni moja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wayatadarasuna kitab Allah, wakawa na kidurusu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hasa inasoma Qur'ani, unasomewa wewe, jina lako linatajwa, huyu fulani bin fulani ametokea Amerika, ana matatizo kadhaa, ya Rabbi, ya Rabbi, sura haya, wewe soma sura Radi, wewe chukua hii, wewe chukua sura hii, tumsomee, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Illa nazalata alayhimus sakina, eneo lile Mwenyezi Mungu anateremsha utulivu, wa khashiyatuhumur rahma, na rehema zinakuja, wa dhakara Allahu biman inda, na Mwenyezi Mungu anawataja watu wale waliokusanyika kwa ajili ya dua, kwa ajili ya kheri, ni watu wema. Na ndio maana Mtume akasema anayemwombea dua Muislamu mwenziwe au mtu mwenye matatizo, hata kama sio Muislamu, basi wanakuja malaika wanamwambia hilo jambo jema unaloliomba hapo, basi na wewe Mwenyezi Mungu akupe, sio ndugu yako tu, na wewe akupe. Ndio faida ya kufanyiwa dua au faida ya kuombewa dua, na wewe mwenyewe unajiombea. Kwa hiyo jambo la pili, hulul makani shar'i, itafute eneo maalum, sawa. Lakini i'dha'ul maridhi wa ahlahu darsan fil aqida, lazima mgonjwa wa majini au mtu aliyesulubiwa na mitihani ya mashetani lazima apewe darasa yeye na familia yake kuhusu aqida, kuhusu aqidatu salhi, kwamba ile afahamishwe jinsi ya tauhidi ya moyo ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afahamishwe hivyo, sawa, aelekezwe katika tauhidi hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kujua ta'aliku kulubuhum bi ghairillah, ajue kwamba mioyo yao, matatizo yao, majini waliotupiwa, pengine familia ishachoka, ishahangaika sana, lakini bado wanateswa tu na madudu, watoto wao hawalali maskini, yeye mwenyewe kila siku watu wabaya wanamfuatilia. Hum billahi, wajue nyoyo zao wamwelekee Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye ataweza kutoa msaada familia ile ikapona zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa msaada watu wale wakapata hafifu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taquma bitafrikin baina tara'iqati fil ilaji wa tariqati sihri, lazima kuwe kuna utofauti baina ya njia za kutibu kwa kheri na njia za kutibu kwa shari. Kuna njia nyingine mtu anatibu lakini kwa kutumia uchawi, kwa kutumia mambo mengine ambayo haya yameharamishwa. Kwa hiyo almarhalatu thani, tunakwenda katika hizo, nimekuambia mfano tu sababu ziko nyingi dalili za kwamba afanye hivi, atoe nguo zake, atoe katika hali mbalimbali. Hasa haya tutakuja kueleza siku nyingine kwa utuo. Tunakwenda almarhalati thaniyatu lilaji, kipengele cha pili katika hiyo tiba yenyewe. Sasa tunakwenda katika tiba hiyo ya majini sasa, yani mtu ambaye ana jini. Awalan, jambo la kwanza, tadaa yadaka ala ra'si almarid wa taqra alayati fi udhnihi bitartil. Unachukua mkono wako wa kulia unamwekea yule mgonjwa katika sikio lake, unakamata hivi kwa bitartil, kwa tartil maalum. Yani yule mgonjwa ambaye amesulubiwa na jini, unachukua mkono wako, ataweza kufahamisha hapo, unakamata sikio lake hili, halafu bitartil, kwa tartil kabisa. So unakamata sikio tena, halafu Allahu akbar, Allah, mpaka mtu sikio lile unampasua. Anasema shekhe bitartil, huyu ni muathirika wa majini. Kumbuka jini anataka aisikie Qur'ani, anataka asikie zile adhana, anataka asikie kwamba aweze kutoka katika njia ile. Kwa hiyo bitartili unasoma, unaanza pale a'udhu billahi minash shaitani rajim, unasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hiyo suratul Fatiha.
Halafu utasoma tena a'udhu billahi tena, yani kila aya utakuwa unamlaani yule shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hiyo katika Suratul Baqara. Wengine wanasoma Suratul Baqara yote, lakini wengine wanaishia hapa. Lakini aya nyingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim, huku umelikamata sikio ya yule mgonjwa. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابات وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Hiyo hiyo katika Suratul Baqara unasema tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, unasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hapa wala yauduhu utarudia tena walau mara saba, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Alafu utasoma Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nuri walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hiyo hiyo katika Suratul Baqara. Ukiangalia aya zote hizi zinapatikana katika Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amana ar-rasula bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw ata'na rabbana wa la ta'mil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tu'ammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna wa'fir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Kumbuka pale mkono wako umeukamata katika sikio la mgonjwa kwa yule ambaye anasomewa. Utasoma tena a'udhu billahi minash shaitani rajim inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu 'athithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujumi musakharatan bi amri ala lahul khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islaliha wad'u khawfan wa tam'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Utasoma tena a'udhu billahi, kila aya hii lazima uianze a'udhu billahi minash shaitani rajim, unamlani yule shaitani. Afa asibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'una fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihul kafirin wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim was-saffati saffa fadh-dhajirati dhajra fattaliyati zikra inna ilahukum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinati al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin duhuran wa lahum Adhabun wasi illa man khatifa alhatfata faatba'ahu shihabun saqib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa israfna ilayka nafarun minal jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu walawla qudhiya ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yukhrijukum min adhabin alim. Wa man la yujibu da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahum min duni awliya ulaika fi dhalalin mubin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ma'ashara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabali lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhawwinu al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shi'aban rasada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hizo ni aya, hiyo ni ruqya maalum ambayo utasoma katika sikio lake. Na kwa nini nimeisoma? Nimeisoma hii kwa sababu kuna wengine labda wako mbali, wako London, wako state mbalimbali, kwa hiyo wao labda hawajui hizi aya. Kwa hiyo mtu anaweza akaweka hii klipu akashika sikio lake akaweka kwenye redio au phone akasikiliza, anaweza akawa mmoja katika watu ambao wamepata hizi aya. Hiyo ni almarhalati alula. Hicho ni kisomo cha mwanzo kwa mtu ambaye amesubu. Lakini kisomo cha pili, lazima huyu utafute kitabu kinaitwa Baqatu Khatira. Hii Baqatu Khatira, vitabu hivi vipo na anayetaka nimsafirishie basi insha Allah wasa upo, vipo vitabu Baqatul Khatira vinauzwa, viko hapa Zanzibar kwetu, vipo vingi sana. Sawa, Baqatul Khatira. Katika Baqatul Khatira kuna dua ambayo utaisoma au utaisoma dua hii maalum kwa ajili ya huyu jini, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitihani ambayo ipo na matatizo ambayo unayo. Utaanza hivi: al-isti'adha biduai ar-ruqyatu shar'iyya, ambayo dua hii inafatana na ile dua ya ruqya ambayo nimeisoma. Utasoma au wewe mgonjwa, kamata mwili wako, elekea kibla, kamata mwili wako vizuri, utasoma dua hii: alhamdulillahi rabbil alamin allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min ba'di alhamdulillahi hamdan kasiran mubarakan fihi ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanika subhanaka wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati u'idhukum bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammati wa min kulli ainin lamma. Neno hili utalirudia mara saba. U'idhukum bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammati wa min kulli ainin lamma. Utalirudia mara saba. U'idhukum billahi al-aliyyil azim min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadi wa min sharri ma ya'ruju fiha. Utarudia tena hili neno.
Uidhukum billahi al-aliyyil azim min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri iblisi wa junudihi wa min sharri shayatinil insi wal jinni wa min sharri kulli mu'lin wa muyassir wa min sharri ma yadhharu bil layli wa yakminu bin nahari wa min sharri ma yadhharu bin nahari wa yakminu bil layli wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha. Tarudia ili mara saba. Lingine, uidhukum billahi al-aliyyil azim min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri kulli dhi sharri la natiqunahu sharrahu wa min sharri kulli dabatin Allahu a'idhun binasibatiha wa min sharri al-asrari wa sharri al-a'tari wa sharri al-amradi. Unarudia tena, uidhukum billahi al-aliyyil azim min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri kulli dhi sharri la natiqunahu sharra wa min sharri kulli dabatin Allahu a'idhun binasibatiha wa min sharri al-asrari wa sharri al-ahtari wa sharri al-amradi. Narudia tena hilo. Unakwenda lingine, uidhukum billahi al-aliyyil azim mimman ista'adha minhu Musa mimman ista'adhaha minhu Musa wa Isa wa Ibrahim alladhi waffa wa Ibrahim alladhi waffa. U'idhukum billahi al-aliyyi al-azim min sharri kulli shaytanin marid wa min batshi kulli jabbarin anid wa min sharri kulli labasin wa lamsin wa min sharri kulli hadimi as-sihri wal haris. Hapa hadimi as-sihri wal haris, mtumishi wa kichawi huyo aliyetumwa. Narudia, uidhukum billahi al-aliyyi al-azim min sharri kulli shaytan, kila shaytani marid mbaya, wa min bashi kulli jabbarin anid wa min sharri kulli labasin wa lamsin wa min hadimi as-sihri wal haris. Dua ni ndefu, yani unaona raha, hata wewe unasikiliza unaona raha, hakuna papara tena tafrani. Jini bwana hatolewi hivyo. Jini kuna njia zake, akizisikia dua maalum na akisikia dua hata matamshi ya dua, unajua majina amesoma, akisikia yale matamshi ya Qur'ani na ile dua inasomwa na mtu ambaye anajua, basi wallahi jini hawezi kukaa. Kisomo hichi ndani ya siku 7 siku 8 kama unafanyiwa, wallahi alazim jini hawezi kukaa, hawezi kukutesa katika mwili wako. Kwa hiyo wewe ambaye unasulubiwa na majini, upo Marekani, upo Spain, Canada, Qatar, Norway, Dubai, uko Dubai, uko Kuwaiti, uko Hispania, basi inshallah nitafute nikufanyie dua hii. Kama leo sema dua hii unaweza kufanyiwa sehemu maalum, watu wakakaa kitako kukufanyia dua maalum. Lakini wewe ambaye uko hapa Tanzania unaweza kufika Magogo Matatu Vikindu, panda gari mpaka Vikindu, shuka Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu unaenda kwa Sheikh Salum Damba. Lakini wewe unasulubiwa, namba zetu hizo hapo, au piga 0714 65 71 73 ili tukutoe haya majini. Na hii ni tiba ya kutolewa majini kwa mtu ambaye imeshindikana kwake kutolewa, hayatoki tena. Sasa kuna njia hiyo, ni njia ya kwanza tu. Kuna njia usimalize hapo, njia tatu. Hiyo njia nyingine, subhanallah, katika Qur'ani humu mna aya, mna sura ambazo ziko 43. Sura hizi, aya hizi nikikwambia Qur'ani hii zitumie kwa muda fulani kumtoa jini, wallahi alazim jini lazima aungue mwenyewe. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.